Ukiwa kwake kila kitu kinaondoka, kila kitu kinawezekana. Ni lazima tufurahie kwa kuwa tumeokoka, tumepokea Bwana ambaye anatulinda usiku na mchana. Haleluya! Twende kuimba wimbo wa msamaha namba 110. Alafu baada ya hao wimbo kila mmoja tena tuenda kuomba ili tuombe Mungu aweze kuturehemu katika yale tumetembea katika wiki nzima. Basi 110.
Tunashukuru kwa sababu umetukubali kutusamehe. Asante Baba, maana tukikuita wewe unatuhurumia. Asante mwingi wa rehema katika kusamehe. Naomba utakase mkutano, utakase siti ya mwisho hadi kufika kwenye madhabahu, ili yaliyo yako yatembee katikati ya wana wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante.
Haleluya. Mwingine mzuri wa kwenda kusikia waimbaji wetu kama kwaya ya Agape, tunawakaribisha kwaya ya Agape El Shaddai, karibu.
Nafikiri umeshaanza kuchukua, waimbaji wametuhubiri tayari. Kwa hiyo anza kuchukua ila kwako, mhubiri atakaposimama tu wewe ushajua nini cha kufanya. Haleluya. Basi tunafikia muda mzuri wa kukaribisha wageni wetu. Ngoja nimuite mchungaji afika hapa tukaribishie wageni, kama kuna wale ambao wametembelea siku ya leo. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Au injili ya waimbaji imeingia, naona mnakaa kimya. Injili ya waimbaji imeingia. Ujumbe maalum wa Yesu Kristo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Waliotumikia Bwana Yesu watakwenda. Karibuni hapa. Amen. Mungu awabariki. Kwanza nishukuru waimbaji. Mungu awabariki katika nyimbo za Injili. Unajua kuna nyimbo zinakwenda kukorokosha ndani kweli, na kuna nyingine nyimbo zinaleta motivation, yaani mtu anajisikia, lakini kuna zingine zinakugonga kabisa. Injili inapigwa hapa na tunaipokea. Twende kukaribisha wageni wetu. Tumeshapewa ujumbe. Kanisa la Bwana, tuwe kwa umoja, tuache habari za kubaguana. Mungu awabariki waimbaji. Kama kuna mgeni, nianzie kwanza mgeni, alafu wenyeji wa nyumba watakuja. Kama kuna mgeni yuko upande huu, ni mama, ni baba, au upande huu mtoto mdogo alikuja na watu ama amekuja mwenyewe, tutaomba usimame mahali uliko. Tuombe usimame ili tuweze kuona namna tutakukaribisha. Makofi sana kwa huyu mama yetu aliyesimama. Asante sana. Utabaki wima, ubaki tu nasimama. Sasa niseme kwanza kabisa karibu sana kwa wazee wetu, watumishi wote kwa pamoja, mkutano wote, akina mama wakubwa kwa wadogo, karibu katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Na sasa tukaribishe mgeni wetu. Niombe basi watumishi wa Mungu wenye dhamana hii watupelekee vipaza sauti ili tuweze kumpata huyu dada yetu. Utatuambia jina na mahali ulikotokea, basi ili tuweze kukukaribisha, au na mahali uliko hapa, yani address ama anwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Nitaongea kwa Kiswahili lakini Kiswahili yangu ni kia kuunganisha kweli.
Mbona kizuri kinasikika, hicho kiko safi kabisa. Ongea mamangu.
Kwa majina naita Shaline Bishagari.
Asante.
Natokea Virginia na naingia kanisa inaitwa Free Methodist Church.
Asante. Sawa sawa.
Hapa nilikuya kuona mjomba.
Oh, asante sana. Mjomba yuko hapa? Oh, okay, sawa.
Hapana, haiko hapa.
Asante sana. Na ulijuaje hapa?
Nililetwa na rafiki yangu Etienne.
Oh, rafiki yupi? Etienne. Oh, bwana Etienne mwinjilisti huyo. Etienne, Mungu akubariki sana kwa injili hiyo. Hivyo ndivyo tunataka, unampata mgeni unamleta, si unamwachia nyumbani bwana. Na ninaona kwanza mgeni mwenyewe naye ni mwenyeji katika Yesu Kristo. Mungu akubariki dada yangu uliyekubali Etienne mwenyewe. Sasa tumkaribishe. Yeah, tunataka tukaribishe, usikae mama, sisi ni watu tunapenda wageni. Sasa tunahesabu 1 2 3. 1 2 3. Basi tumpokee sasa. Basi hapo mumpe mkono, walio karibu wampe mkono, alafu mama ujisikie sasa kukaa mahali uliko. Asante sana. Na sasa tugeuzie kwa msimamizi aendelee na ibada yetu.
Nyumba isiyopokea wageni. Tunashukuru Mungu sababu tunaendelea kupokea wageni. Basi tunafika muda mzuri tena wa shukrani. Si niliweza kupata kikaratasi kimoja, lakini nitatoa nafasi nyingine moja kwa yule ambaye atapenda kumshukuru Mungu. Kama upo unajua unataka kumshukuru Mungu, utapewa nafasi. Lakini nitampa huyo kwanza ambaye ameweza kuleta hii karatasi, ni Pastor Jackson. Amependa kuzungumza neno au kumshukuru Mungu. Tunampa karibu.
Akimaliza, kama kutakuwa na mwingine ambaye anahitaji kumshukuru Mungu, atasimama ili amshukuru Mungu. Karibu. Mungu wetu ni mwema. Mungu anaendelea kutubariki jamani, si ni kweli? Mungu anaendelea kufungua milango. Kama unamtegea Mungu, Mungu wetu si maskini. Anaendelea kutubariki. Japokuwa hajanyosha maelezo, ngoja mimi niyanyoshe, si ni kweli? Mzee pale hivi ana kwake. Haleluya. Ngoja mimi ninyoshe maelezo kabisa. Address hiyo amezungumza hivi ni kwake, kumtafuta tena haibadiliki hiyo address, labda kutokea matatizo mengine. Asante mzee. Mungu wetu ni mwema. Kwa hiyo basi kama kuna mwingine anaweza kasimama, tunatoa nafasi. Kama kuna mwingine anaweza kasimama tu akamshukuru Mungu. Basi kama hakuna haleluya. Nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nafikiri kama kanisa tunajua gisi alikuwa na usumbufu mwingi sana hata kwa ajili ya masomo, matatizo, lakini tunashukuru kwa sababu hata kwa kumaliza masomo si kwa uwezo wetu, ni Mungu ndiye aliwezesha na ameweza kuyamaliza na akapata diploma. Kwa hiyo ni jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi ngoja tukaribishe waimbaji wetu watu watumie sifa, nyimbo za sifa na maabudu. Karibu kwa waimbaji wetu.
Tunaikala tu serious. Tafadhali tusilale, tusimame tumsifu Mungu, tusimame.
Amen. Amen.
Tusimame, tusimame.
Sababu tunataka kwenda kusikia maneno ya Mungu. Basi kabla ya yote, ngoja nimwombe Buchumi hapa, atamwombea, ombe sadaka na ombe mhubiri.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya matoleo na mhubiri. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa muda huu ambao umeenda kutupea. Asante kwa matoleo ambayo yameenda kutolewa. Mungu wabariki wote ambao wameenda kunyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea. Mungu uwawezeshe mahali wametoa, uwazidishie, na wale ambao hawakupata Mungu uwapee, ili siku nyingine Mungu apate kutolea. Mungu, twaenda kumuinua mnenaji tena mkononi mwako. Mungu, wewe ndiye uliyemjua kabla Bwana haja hapa. Bwana, wewe ulikuwa unajua kwamba ndiye atakayeenda kulisha kondoo zako Bwana. Mungu, uende kumwezesha. Tukienda kupinga tafsiri mbaya, Mungu, ziende kushindwa katika jina lako Yesu Kristo, bali uende kumfunulia yaliyo mema. Mungu aende kutupea. Mungu asizidishe wala asiongeze Mungu, bali anene kadri upendavyo wewe Mungu mzima. Mungu umwezeshe, Mungu mtie nguvu. Yeye ni chombo tu, bali wewe ndiye utakayeenda kunena naye Mungu. Nasi ambao tutakaoenda kusikiliza neno hili Mungu, liende kujenga miili yetu, liende kuleta matunda yapasayo toba ndani mwetu. Mungu asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, utaenda kuanza naye na utamaliza naye. Tukipinga nguvu zote zile za giza ziende kushindwa katika jina la Yesu Kristo, bali Roho wako Mungu Mtakatifu aende kushuka, aanze pamoja nasi na aende kumaliza pamoja nasi. Neema ya Mungu twakuomba ni kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuomba tukiamini, amen.
Haleluya. Basi tunamkaribisha mhubiri wetu, atakaposimama tumkaribishe kwa makofi. Haleluya. Karibu kwa mnenaji wetu wa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni muda mzuri wa kwenda kusikia maneno ya Mungu jioni ya leo, na nimepata nafasi au fursa ili tuzungumze pamoja maneno ya Mungu. Na najua kwamba siku ya leo kuna programu nyingine ambayo itafuata kisha mimi kumaliza, na ndiyo maana ningeomba kwamba tusikawie sana kwenye mahubiri. Ningeomba Mungu anisaidie ili nisiwachoshe au nisiwakawize tena sana. Sawa, naona bila kukawia tutaenda kwenye kichwa chetu cha somo la leo ambacho kinasema ufanye nini au nifanye nini au tufanye nini wanapotufanyia njama. Tufanye nini, nifanye nini, ufanye nini wanapokufanyia njama. Sote tunajua Kiswahili cha njama, si ndio? Tunajua njama, si ndio? Njama yani ni mtu anakufanyia komplo fulani. Kusema kwamba na hizo njama kuna tofauti nyingi za njama. Kuna njama za watu kukuua, kuna njama za kuharibu kazi yako, kuna njama za kuharibu biashara yako, kuna njama za kuharibu watoto wako, kuna njama za kuharibu masomo yako, kuna njama za kuharibu ndoa yako, kuna njama kadha wa kadha, kuna njama nyingi sana. Na inaonekana kwamba njama hazikuanza wakati huu. Njama zilikuwepo tokea zamani. Amena.
Amen.
Na vile vyote ambavyo tunaviona si vya leo, vilikuwepo tokea zamani. Na mtu akikufanyia njama, watu wakikufanyia njama, anaweza kawa mmoja au wawili. Na kwa mfano, tulikuwa Afrika, ni Mfano kama huo, tulikuwa Afrika na tuliwahi kuona vijana wengi, wakina dada wengi walikuwa wakifanya njama kwa ajili ya dada mwingine, wanafanya njama kwa ajili ya kaka mwingine. Wanasema yule jamaa anajionaka sana, tukienda huko kwenye mtoni huko tumtwange vizuri leo mpaka ashike adabu. Amena. Ule dada anajionaka sana, tumupige vizuri leo hadi ashike adabu. Wamekuendea njama ili wakupige. Na kwa kweli ulikuwa unajikuta kwamba kwa kitu kidogo tu wewe haujui, fujo inaanza kidogo tu, wanatizamana, unaona wanaanza kupiga tu. Nimefanya nini? Wamefanya njama kwa ajili yako. Na vivyo hivyo hata wachawi pia wanafanya njama kwa ajili yetu sisi. Amena. Ambao sio Wakristo, ambao ni wapagani, wanafanya njama kwa ajili ya Wakristo. Ndio maana nilisema kwamba njama ziko amo aina tofauti. Lakini sasa tukijaribiwa au tukiwa na njama hizo, yatakiwa tufanye nini kama Wakristo? Je, mtu akikufanyia njama inabidi umrudishie? Je, mtu akifanya njama kwa ajili yako inabidi umtumbue, umtoe nje, umtukane? Yawezekana wanaweza wakafanya njama kwa ajili yako, watu wawili watatu, ukatokea mtu mmoja anakuambia, anasema kwamba unajua, anakuibia siri, nimesikia wakiongea hivi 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 kwa ajili yako, anakutolea siri. Sasa sisi tunafanyaje kama vile wanadamu? Unajikuta kwamba sisi wanadamu, ukisha kusikia siri hiyo haukai kimya, na wewe sasa unaanza kutoa nje, unasema acha niwaitishe, acha nifanye hiki. Lakini nataka kuambia kwamba Danieli kwa siku ya leo atatufunza kama Wakristo tufanye namna gani tukiendewa njama. Amena. Tufanyeje wakituendea njama? Na niliposoma hapa, nilipokuwa na pekua pekua kwenye Biblia, nikaja kuona hili somo la Danieli, nikalifurahia sana tena sana. Na baadhi ya watu wengi wakisikia kwamba wameendea njama, unajikuta kwamba wanakosa amani walioko mahali kwenye wako, wanasema kwamba kweli fulani ambaye namfahamu, ambaye namjua, anaweza kafanya hivi, anaweza kaniendea njama, anaweza kasema kwamba aniue. Yawezekana. Na wewe pahali ya kukaa kimya, pahali ya kusema kwamba Mungu akupe uvumilivu, unaanza kusema kwamba acha niwaite. Na unapowaita lazima watakuuliza hivi, hayo maneno umeyatoa wapi? Amena. Wanataka uhakikisho, nani amekwambia hayo maneno? Na unajikuta walioko wengi wanaanza kwamba kusema kwamba mwenyewe ameniambia ni fulani. Unampana hata mwenzako ambaye amekuibia siri. Na mkumbukeni kwamba vita ambavyo tunavipigana sio vita vya damu na nyama. Sisi Wakristo tunapigana vita vya giza za ulimwengu huu ambao tunaishi ndani. Amena. Ndio tunapigana nazo kila mara. Mtu anaweza kukuendea njama kwa sababu ameona roho ambayo iliyomo ndani mwako na roho yake yeye mwenyewe havijapatana kama. Roho na roho zinapigana. Amena. Na kwenye zile roho kuna roho nzuri na roho mbaya. Roho mbaya na roho nzuri zinapigana. Na zikisha kupigana vile, utaona kwamba unasema kwamba mbona huyu jamaa ananifanyia hivi? Ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tulikuwa naye muda mrefu, namfahamu kwa muda mrefu, nimemsaidia hivi na hivi. Kumbuka kwamba ni roho na roho zinapigana, na si yeye, bali ni shetani ndiye anapigana pamoja na wewe. Amena. Anaweza akawa Mkristo, unasema kwamba huyu namfahamu ni Mkristo, anaomba, anafanya hivi, lakini amenitendea mambo kama haya. Kumbuka kwamba usiweke nafasi kusema kwamba ni yeye, jina la fulani ndiye ananipiganisha. Hapana, weka kwamba shetani ndiye anakupiganisha.
Sababu yule mtu anatumikishwa na shetani. Yawezekana asijue kwamba yeye mwenyewe anapiganishwa au anatumiwa na shetani. Ndio maana Danieli akasema kwamba leo atatufunza tufanyeje ili tukiendewa njama. Nimesema kwamba mali ambayo unaweza kuwa umejitafutia peke yako kwa jasho lako, mwenzako anakuua kwa ajili ya hayo jasho lako tu. Unahangaika, hausinzii usiku na mchana, lakini mwingine anawaza mabaya kwa ajili ya hayo. Watoto wako, mke wako ambaye munaye anakuendea njama kwa ajili ya hicho tu, kitu kidogo tu. Na ukifuata vizuri, ukiangalia vizuri, mnafiki na kisha tendo kutendeka. Tuseme mfano, mtu anakuua, ni mchawi, anakuua, na baadhi ya wengi hatujui nani aliyetukosea, aliyetutendea yale. Unajikuta kwamba yule mnafiki, yule wa kwanza ambaye amefanya kitendo kama hicho, atakuwa wa kwanza kuja kuomboleza na kulia karibu yako, kukuonyesha kwamba sio mimi. Na ataanza, watu kweli, watu ni wabaya wa dunia hii. Yaani sema maneno ya huruma ya kuonyesha kwamba sio hata yeye. Na ukija kugundua baadaye unasema, yule ambaye alikuwa akilia hivi anasema maneno mengi kwa ajili yangu, kweli ndiye. Unajikuta kwamba ni yeye. Wanafiki wapo kwa ajili ya maisha yetu. Basi bila kukawia, tusome kitabu cha Danieli. Sitachukua muda mrefu sana kwa sababu tuna meza ya Bwana. Kitabu cha Danieli sura ya 6, tutaanza Mwanzo 1 hadi 28. Hatutakatakata sababu ya muda, tungekatakata lakini haitawezekana. Danieli 6:1-28. Yule ambaye amepata anaweza soma.
Tunaenda kusoma kitabu cha Danieli 6:1-28, nasema hivi: Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na amiri wakatafuta sana kumpata sababu za kumshtaki, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo, tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu yake. Basi wale mawaziri na amiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na wanaibu na amiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario Akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele za mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hakutia sahihi ili marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu wake, kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi akajibu akasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa waliohasishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Daniel, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue kuwa ni sheria ya Wamedi Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akatia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamulilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, E Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Daniel akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya kimba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakavunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Daniel, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Daniel na nguvu za simba. 28. Basi Daniel huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Amina.
Amen. Mungu akubariki sana. Samahani, najua kwamba ni somo ndefu, ni story ambayo nimeona kwamba tusikatekate kama jinsi nilivyosema, ni ndefu kidogo, ila nikataka kwamba ujue story ya kidogo ya huyu mtumishi wa Mungu Daniel. Kama jinsi maandiko yanasema, Mfalme Dario amechagua wakuu 120. Alafu akaja kuongeza watatu mkiwemo Daniel. Muda sio mwingi ikaonekana kwamba Daniel, nimesoma kitabu kingine kinasema kwamba amechaguliwa yeye Daniel kuwa mkuu wa wengine kwa sababu alionekana kwamba ana roho nzuri. Ukisoma kitabu kingine ni sababu Daniel alikuwa na roho nzuri. Yawezekana kwamba wale wengine walikuwa na roho mbaya. Na ukifuata kwenye story hii ni kweli walikuwa na roho mbaya. Sababu ukifuata story ni kama wamemwendea njama mwenzake Daniel. Kwa sababu gani? Ameonekana kwamba yeye anakuwa titile wa watu wengine. Leo hii sio mara ya kwanza, ni vitu ambavyo tunajua sio vigeni. Mtu akimchagua kuwa mtu fulani, kuna wengine ambao wanachukia. Kuna wengine ambao wanamwendea njama, tuone atafanya nini, tuone atafanyaje. Kwanza hajui hata kuhubiri, hajui hata kufanya nini, mambo kama kaza wa kaza. Huyu naye Daniel miongoni mwa wenzao wakamchukia. Alipochaguliwa mara moja, muda si mwingi, akachaguliwa kusema kwamba wewe unastahili, wewe ndiye ukuwe titile, ukuwe mkuu wa wenzako. Na wakachukia, wakamwendea njama. Na walipokaa wakasema, huyu jamaa hakuna jinsi nyingine ambayo tutampata, ni muombaji, hana hatia yoyote, hana kosa lolote, tufanyeje ili huyu jamaa ashushwe, auawe, asionekane? Imagine watu wanakaa chini, wanaanza tunga sheria wao tu bila mfalme kujua. Wanatunga, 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 wanasema hii sheria itamshika yule jamaa na mfalme atakubali hii sheria. Wakatunga sheria, wakatunga sheria. Walipoisoma wakasema kweli hii ya itamshika. Na sheria ilikuwa sheria ipi? Yani asimuombe Mungu wake tu wa kweli. Hiyo tu. Maandiko yanasema kwamba alikuwa akipiga magoti mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Nikuulize sasa wewe swali, unapopata tatizo, wanapokufanyia njama, unafanyaje? Unamwelekeza Mungu, unamuitia Mungu ndani kwamba ndiye akutetee, au wewe mwenyewe kwa roho yako tu ya kibinadamu bila kumshirikisha Mungu unajibu? Lakini tazama mtumishi wa Mungu hapa hakujibu hata jibu lolote.
Amesikia, aliposikia sheria akasema kwamba hii mimi siwezi nikaiweza hii. Ya kusema kwamba kwa siku 30, mwezi mzima, kusiwe hata mtu ambaye atasali isipokuwa wewe tu mfalme. Akasema haiwezekani. Tumefungiwa mara ngapi kuhusu corona? Wamefunga hapa. Wakasema kwamba tusione mtu ambaye anakanyaga kule kwenye ile building. Je, walikukomesha? Walikukataza kutokuomba kwako? Nafikiri tumeomba kwetu. Tulikuwa na mitandao, tunaitana, tunaomba kwenye mitandao, na wengine hata makwao wanashukuru Mungu, na siku zinaendelea. Tunamuomba Mungu tu vile vile. Mungu aendelee kufanya ishara zake tu. Na Daniel hivyo hivyo naye walipomfungia kwenye siku 30 akasema hapana. Maandiko yanasema kwamba ameenda kwake, akafungua madirisha, akaomba Mungu, akapiga magoti mara 3 kwa siku. Sasa tizama, wale ambao wameendea njama mpaka kwake wakamfuata. Tunajua kwamba aka jamaa kawezi kaa bila kuomba, na ni sheria ambayo imeshatungwa hapa na mfalme ameshaweka muhuri kwa ajili ya hii sheria na itamshika. Tufanyeje? Twende. Maandiko yanasema kwamba walizunguka hata kwake wakamuona akipiga magoti akiomba, wakasema ndicho hichi tulikuwa tunatafuta. Jamaa anaendelea kuomba na tumetia sheria na mfalme ametia muhuri kwamba kusiwe mtu ambaye ataomba kwa siku 30. Wakampelekea mara moja mfalme Dario ripoti. Wakasema mtu wako ambao umemchagua kuwa mkuu wetu, tumesema kwamba tusiombe kwa muda wa siku 30, tumemkuta kwake akipiga magoti akiomba mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Na pale pale mfalme akasikia hasira. Alisikia hasira sababu ya sheria hizo, lakini ukisoma vizuri ni kama yeye hata yeye mfalme mwenyewe alikuwa akimwombea Danieli. Anamuombea. Maandiko yanasema kwamba alikuwa akimwombea naye pia, sababu alijua kwamba ni mtu wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu, ni lazima aombe, ijapokuwa ameweka muhuri, lakini lazima huyu mtu najua ataomba, na yeye pia alimuombea. Lakini kulingana, wakaja tena majamaa wakamwambia sema, ukumbuke, alikuwa na moyo wa kumsamehe, lakini wakaja wakimkumbusha, unajua tuseme ukweli, masuto au wapelelezi wako kila mahali, wanakuja kukumbusha, lakini hata kama utafanya, lakini kumbuka tulisikilizanaka namna gani, tukwambia huyu mtu tusimfanye. Yeye anakumbuka, ya anakumbuka kabisa. Nilikuwa nishasahau. Wanakukumbusha tu ili ufanye kitendo kibaya kuhusu yule mtu, hata kama ungemsamehe. Unamwambia kumbuka, tumesema kwamba huyu mtu lazima tumuue. Usilete roho ya kusema kwamba tumsamehe kwa siku ya leo. Kumbuka umesaini hapa. Akasema ni kweli. Na kulingana na mujibu wa sheria lazima auawe tu. Na atauawa namna gani? Aingizwe kwenye tundu la simba. Na kulingana na maandiko wamefanya hivyo hivyo, wakamuingiza Daniel kwenye tundu la simba. Lakini tizama, yule mtu ambaye Mungu angali naye, yule mtu ambaye Mungu amembariki, yule mtu ambaye Mungu anamtetea, huwaga kila mara anamuokoa. Amena. Hata upitie kwenye sijui magumu ya namna gani, Mungu yuko pale pale kwa ajili ya kuokoa wewe. Mungu anajua walio wake kwa ajili ya kuwaokoa. Na Mungu wa Daniel amefanya kazi hadi hata hao wenzao wakasema kwamba huyu jamaa hii ni hatari sasa. Imagine wanasema kwamba simba sijui kwamba zilikuwa 20, kama ni 100, hawajasema kwenye Biblia zilikuwa ngapi. Kama ni 100 zilikuwa na njaa, njaa ya ukweli kweli kabisa, wakamtupa ndani. Lakini jambo nzuri ambalo Mungu huwa yuko pale kila mara kwa ajili yetu, Mungu akamtuma malaika ambao wako charge na minyama. Amena. Tena minyama gani? Unajua Mungu ana malaika tofauti tofauti. Unapozingira na kitu fulani, anasema kwamba huyu mtoto wangu ameshazingira na kitu fulani na lazima nimtume huyu malaika wa kwenda kumsaidia. Anaangalia tatizo lako ni tatizo gani. Sasa kibaya chetu sisi wanadamu, sisi Wakristo wa leo, tunaposikia kwamba kuna njama fulani kwa ajili yetu, hata kama tunapiga magoti, tunafanyaje?
Hatuombi Mungu kawaida, ila tunaanza kulaumu. Amena? Tunaanza kulaumu. Umesikia habari, wamekuletea habari, unasikia kwamba Yesu, muda kama huyu na kuomba Yesu Kristo, tazama wale wamama wananiendea njama, wote wasambaratishe. Wewe mwenyewe unaanza sasa, maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, unawasambaratisha kwa njia saba. Yaani wewe unaanza sasa, maandiko yanaanza pale, eti utawasambaratisha, utawapiga, utawapatisha haya, utafanya nini? Unalaumu, haumuombe Mungu. Hapana. Sasa Mungu anaposhusha malaika wake kuja kusaidia, anasikiliza maombi, anasema sasa huyu nimsaidie nini? Sasa analaumu tu. Analaumu, hajaomba chochote. Analaumu. Unajikuta kwamba msaada ambao ungeupata hauupati tena, sababu haukuomba maombi mazuri, ulilaumu. Unaanza kumtishia Mungu, ukiwa wewe ni Mungu wa moto, uwaue. Yaani unatamani wakufe nao sasa. Uwaue, pale ya kuniua mie, uwaue wao. Hayo ni maombi? Ni maombi kweli? Hayo sio maombi. Unalaumu, na ukisha laumu Mungu hawezi kukusaidia. Lakini ukimuonesha Mungu, unamwambia Mungu, unanijua, unanitambua, tizama haya maneno ambayo nimeyasikia, au tizama haya majaribu yako mbeleni kwangu, nataka ushuke na unitetee. Unamwambia, unamsimulia ashuke na akutetee, na kweli yuko pale kwa ajili ya kututetea. Na ndio maana Daniel alipokuwa anamuomba Mungu hajalaumu mtu yote kusema kwamba tizama wamesaini hapa ya kwamba wataniua mimi, sababu mimi ndio naomba tu. Hajafanya hivyo. Lakini Daniel, maandiko yanasema kwamba amemuomba Mungu akimuonesha matatizo yake ambayo anayo, na Mungu akamsaidia. Wamemtupa kwenye simba wakali sana, lakini Mungu yuko pale akamtetea Daniel bila kuwapondea muda, bila kukawia. Tazama story jinsi ilivyokuwa. Yeye mwenyewe Dario akaenda tena kwenye upango huo wa simba, akasema, mtumishi wa Mungu Daniel, ungali hai? Mungu wako ambaye anamuomba, je, amekutetea? Daniel akasikia, alikuwa anapenda sikia kwamba labda kungali sauti ambayo itakuwa ipo. Asiposikia sauti, basi walishammaliza. Lakini Mungu ni mwema, akamwambia ndiyo bwana wangu, ningali hai sababu sina makosa mbele yako na mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. Hatuna makosa yoyote kwa maadui zetu, na usipokuwa na kosa lolote, Mungu yuko pale kwa ajili ya kukutetea. Mungu akamtetea Daniel, na aliposikia vile akamwambia, tokeni, toka kwenye tundu la simba hilo. Alipokuja nyumbani kwake akaamuru afanyeni sasa. Unajua, kila mara tunasema kwamba wanasema eti uongo unakuja. Unajua esansere, si mnajua esansere, si ndio hii hapa eh? Mnajua esansere? Unaijua? Na ambao wanaongea Kiingereza unajua esansere ni nini? Esansere ni Kifaransa eh? Ni elevator, si ndio? Esansere ni elevator. Sasa wanasema kwamba kuko unajua ukitaka ufike haraka unakimbilia elevator juu ikupeleke tu na unafika, unamtangulia yule ambaye amepita kwenye escalier. Ndio maana wanasema kwamba uongo kila mara kwenye unakimbia haraka kwenye escalier unafika, lakini ukweli unachukua muda mrefu sana kusema kwamba wajue kwamba huyu mtu alikuwa mkweli. Amen. Na mfalme kuja kugundua ukweli wa mambo yote akasema, huyu jamaa alikuwa amefanya kitu kimoja ambacho sijui, sijawahi kukiona. Ni hivi, ni hivi. Alipojua ukweli akawaita wote wale ambao wamemwendea njama. Na kibaya zaidi ambacho mimi niliposoma nilisikia kwamba hakikunifurahisha sana, na Mungu amekifanya labda iko na purpose fulani, iko na maelezo fulani, siwezi nikamkondania, anajua kwa sababu gani ile kukamata na watoto wote wakatupwa kwenye tundu la simba na wote wakararuliwa. Donc wazazi, wake zao na watoto wao wote wakatupwa huko.
Na Biblia inasema kwamba kabla hawajatua hata chini, wamevunjwa vunjwa mifupa yao. Wamevunjwa mifupa yao. Lakini Daniel ambaye alikuwa mtu mmoja ametoka yuko mzima. Swali ni kwako. Unapopata tatizo, unamshirikisha Mungu, unamwambia Mungu nini? Najua kwamba Mungu yuko pale, ni mtetezi wetu. Mungu yuko pale kwa ajili ya kutusaidia. Mungu yuko pale kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa. Je, wewe unamshika Mungu kivipi? Ukiwa na tatizo unamweka mbele au unajiweka peke yako mbele? Ukiwa na tatizo unaacha Roho wa Mungu afanye kazi au roho yako ya kibinafsi, roho yako ya kiunadamu ndio inafanya kazi? Unapopata tatizo unawajibu namna gani? Je, unaweka mikononi mwa Mungu, Mungu ashughulike na mambo hayo, au wewe peke yako tu unahandle, unasema kwamba mimi nitahandle? Kuna mtu ambaye unaweza kumwambia kitu anakuambia wamesema hivyo, niachie mimi nitafanya kazi. Wamenisema hivi na hivi, niachie mimi nitafanya kazi. Kwanza wanajua, unaanza kujipiga kifua, hawajui nimezaliwa wapi, wananijua mimi, wanajua nimezaliwa kwenye familia gani, sijui. Unasahau kwamba Mungu ndiye anapaswa kutetea, na unaanza kusema sasa, kuwaogopesha kusema kwamba mimi nimezaliwa kwa familia ambayo ni wachawi, yani hauwezi mimi tu ndiye nimeokoka, mimi peke yangu tu, lakini wakinigusa hapo tu, yeah! Wanaenda hata sasa babu yangu waje sasa, hata kama mtamuonaka. Mimi ndiye nimeokoka peke yangu, lakini ukijaribu tu kunigusa hapo, una handle kile kitu namna gani? Mungu atajibu kwako namna gani? Mungu atakutetea namna gani ukianza kujitetea peke yako? Na ndio maana Danieli hapa anatufunza kwamba tuache Mungu peke yake atutetee. Ukiwa na tatizo, mwache Mungu peke yake ateke yale tatizo lako. Usiache wewe mwenyewe kuchukua kusema kwamba mimi nitayahandle. Kuna mwingine anakuambia kwamba eti kama mimi ngumi zilikuwa zingali mfukoni, nikizitoa tu nitawafumua, hawanijui. Sijui ni nafikiri kwamba Mungu anataka hayo. Je, unataka ujitetee peke yako? Acha Mungu akutetee na Mungu awabariki jioni ya leo. Amen.
Haleluya. Asante sana kwa mhubiri wetu wa siku ya leo. Nafikiri kila mmoja ameweza kusikia. Umeulizwa swali, ni swali, ni swali. Kila mtu aenda kafikirie, unapopata tatizo unakimbilia kwa nani? Basi hatuna mengi kwa sababu muda ni mchache, tunakimbiza na muda kwa sababu ya ibada ya pili. Kila mmoja amesikia, anajua nini cha kufanya. Ni kazi kwa kila mmoja wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika muda mzuri wa matangazo. Ngoja nikaribishe mhusika wa matangazo afike hapa, tuambie nini kinaendelea.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza tunashukuru kwa mzee Emmanuel kuweza kuongoza ibada, na tunashukuru pia kwa mwalimu wa kanisa, Mwalimu David, kutulisha maneno ya Mungu, na tunashukuru kanisa lote kuweza kufika leo. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Basi asante kwa mtangazaji. Basi ningeomba kanisa tuweze kusimama. Tusimame tuende kufunga kipindi chetu kwa maombi. Ngoja nimwalike mzee Jackson afike hapa akatakie mkutano mzima baraka katika wiki nzima. Tunaenda kuianza kesho. Tusimame.
Tuombe. Mungu Baba yetu uliye mwema kwetu siku zote za maisha yetu, tumeshukuru, tumeasante kwa sababu umeanza nasi na tena unataka kumaliza nasi kuanza ibada ya kwanza, licha bado tuko mahali hapa kwa ajili ya ukumbusho wa damu yako. Ubariki sisi sote ambapo Mungu tumekwenda kuhudhuria neno lako na kupokea neno kupitia nyimbo na kupitia maandiko matakatifu. Ubariki kwa wale ambao watakaokutaniwa nje, Mungu uwaongoze, uwabariki, uwalinde Sisi tutakapobaki mahali hapa kwa ukumbusho wako Mungu, tutabaki na wewe. Utukufu wako Mungu kwamba tunaye pamoja nasi kupitia damu ya mwana Yesu Kristo. Tumekwenda kuomba na kuamini kwamba wewe Mungu.